Yes, karibu mdau wa Fresh TV kwenye mtaa kwa mtaa Fresh TV. Leo bwana, tuko maeneo ya Mbeya na tuko kwenye moja ya kitu ambacho kinaendelea hapa Mbeya, na kwa uzuri zaidi tuko na mheshimiwa hapa, tutaenda kumfahamu yeye ni nani na tutaendelea kufahamu mengi kutoka kwake, lakini kikubwa tunataka tufahamu yeye ni nani. Karibu sana mheshimiwa.
Ndio, mimi kwa jina ninaitwa Gwakisa Adamsoni Mwasiete Kajigiri, ni mzaliwa na mzawa wa Busokelo na ndio mkurugenzi wa taasisi ya maendeleo Busokelo inayoitwa Busokelo Development Foundation, kwa kifupi Budefo.
Sawa. Kwa mwananchi ambaye sasa hivi anakutazama, mkurugenzi, tunataka sasa tumweleweshe Busokelo Foundation ni nini na lengo la kuanzishwa kwa Busokelo Foundation ni lipi?
Busokelo Development Foundation imeanzishwa kwa madhumuni ya kuwaunganisha wanabusokelo wote kushiriki shughuli za maendeleo nyumbani. Hii ni NGO na ni shirika la lisilo la kiserikali na limeanzishwa na wazee wa Busokelo, lengo likiwa ni kusaidia kuinua shughuli za maendeleo na kiuchumi katika jamii yetu ya Busokelo. Kwa hiyo tunajituma na kujitoa kushiriki shughuli za maendeleo kwa ajili ya kusaidia Busokelo kwa ubunifu na kusaidiana na serikali kuhakikisha kwamba palipo na mapungufu Busokelo katika swala la maendeleo tunaweza kujumuika pamoja kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba tunaweka wanabusokelo pamoja na kuwaita kwa kujumuika kama ilivyo katika desturi zetu za kuchangia maendeleo. Naam.
Sawa, tunataka tufahamu sasa Busokelo Foundation mpaka sasa hivi ina muda gani toka imeanzishwa?
Busokelo Development Foundation tangia imeanzishwa ina mwaka mmoja.
Na katika huu mwaka mmoja, miradi ipi ambayo mmeshaifikia kwenye matarajio ya Busokelo?
Tuna mradi wa kuzalisha miche ya maparachichi ambao tunaitoa bure kwa wananchi kwa ajili ya kuinua uchumi wa wanabusokelo, uchumi wa kaya. Hii tumeshaianza na tuna malengo ya kuzalisha miche milioni 5. Mwaka huu tumeanza na miche 1,500 kwa ajili ya majaribio na mwakani tunaendelea tena 2023. Na mradi wetu wa pili ndio huu wa ujenzi wa kituo cha polisi Mwakaleli ambao harambee imefanyika leo tarehe 23 mwezi wa 12 2022 katika mji huu wa Kandete, ambapo na tumefikia malengo na tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Maana wananchi wa Busokelo na wadau wengine wote Tanzania nzima wametunga mkono kwa ajili ya kuja kushiriki katika shughuli hii ya kimaendeleo.
Sawa. Matarajio sasa ya Busokelo Foundation baada ya kutoka kwenye hili la kituo cha polisi, kuna matarajio gani makubwa ambayo Busokelo Foundation wanayo?
Tuna miradi ya uchangiaji wa usafiri wa dharura ambulance kwa ajili ya vituo vya afya. Tunalifanya katika muundo huu pia wa harambee, na tunaiomba pia serikali ije ituletee magari kwa nafasi moja ama nyingine. Sisi tulivyo ni washauri wa serikali. Na tuna mradi pia wa ujenzi wa maktaba wa shule za msingi. Tunataka kila shule ndani ya halmashauri ya Busokelo iwe na maktaba kwa shule ya msingi, kuongeza uwezo wa wanafunzi kujisomea na muda wao uwe mwingi kujisomea ili waweze kuongeza ufaulu madarasani. Shule za sekondari inahitaji kujenga mabweni, kila shule na mabweni kwa watoto wa kike na wa kiume. Lakini bado tuna mradi wa wanamichezo, tunaendelea na ligi ya maendeleo pia ipo, ambayo ni ligi ya maendeleo kwa ajili ya kuwasaidia vijana, na tuna timu ambayo inashiriki daraja la tatu, ziko mbili, Busokelo Avocado Football Club na Busokelo Cocoa Football Club, ambapo mwaka huu tulifika na hatua ya nusu fainali. Lakini pia tuna mradi wa ujenzi na kuboresha vituo vya afya, kuhakikisha kwamba karibia kila kata iwe na vituo vya afya. Serikali iendelee kujenga, na sisi pale tunapoona tuna uhitaji tutaweka harambee kama hivi, tutachangia miundombinu ya afya iendelee kuongezeka na kukaa vizuri. Lakini pia tuna mradi wa kuongeza shule za mchepuo wa Kiingereza. Kama unaiona pale chini, ile ni shule ya msingi ya Ngaza. Tunataka tuongeze zingine ndani Busokelo. Lakini pia tuna mradi wa kujenga shule kama ulivyoona viongozi wanazungumza pale, na mimi nikasisitiza kwamba nahitaji shule za sekondari angalau tatu ndani ya bonde la Mwakaleli, kwa sababu wanafunzi wameongezeka na shule zimeanza kuwa na msongamano wa wanafunzi wengi, kwa sababu watoto wa mazingira ya huku kwetu wanapenda kusoma. Mnyakyusa anapenda kusoma, ndio hata sisi tulipenda kusoma, ndio tumefika hapa. Na tuna mradi mwingine wa kutafuta masoko kwa ajili ya mazao ya biashara, kuhakikisha kwamba mazao ya biashara ya mwanabusokelo yasibaki bila kwenda sokoni.
Na miradi mingine mingi ipo, na fikiri tutawapatia pia kipeperushi chetu, mtusaidie pia kukitangaza. Leo tutawapatia, kipo kimeshaandaliwa. Katika hilo ndio mafanikio tuliyoyafikia ndani ya mwaka mmoja.
Sawa. Kwa hiyo mdau wa Fresh TV bana, nadhani kama uko Dar es Salaam, uko mkoa mwingine tofauti na Mbeya, kutoka kwa mkurugenzi wa Busokelo Foundation kuna kitu utakuwa umejifunza bwana. Busokelo ndio hiyo. Na mimi nataka nifahamu sasa, baada ya muda huu ambao tunaenda kwenye masuala ya lunch, kuna kitu chochote labda cha kuambia au kuwashauri bwana Busokelo wa hapa? Kuna kitu chochote labda cha kuambia?
Sisi wa Tanzania wana Busokelo wa Tanzania tumejipanga. Na sasa hizi tunataka tuje na harambee ambayo tutaifanya kitaifa kwa ajili ya kuchangia miundombinu ya elimu. Busokelo kama Busokelo, ukizungumza utazungumza Mwakaleli Sekondari, Mano Sekondari, Lupata Sekondari. Hizi shule ni shule ambazo ni kongwe, Ntaba Sekondari zimechangia wasomi wengi sana katika nchi hii. Na wanatamani sana kusaidia Busokelo. Lakini wameacha huku tukiwa bado hatujawa na mfumo. Kwa leo tumetengeneza mfumo ambao utatusaidia sisi wana Busokelo kuwaita waje washiriki waliokuwepo Busokelo, wazao wa Busokelo walioko nje ya Busokelo na wale pia ambao walinufaika na Busokelo yenyewe kupitia miundombinu iliyopo huku, lakini wako sehemu mbalimbali duniani, hapa Tanzania na nje ya Tanzania, waje washiriki Busokelo. Kwa hiyo tunakuja na jambo ambalo pia Fresh TV mmekuwa wadau wetu, tutawashirikisha, lakini bado tutahitaji na media zingine zije zijumuike nasi. Tunakuja na tukio la kitaifa ambalo litajumuisha pia wadau wa kimataifa kwa ajili ya kuboresha miundombinu. Tujenge maktaba za shule za msingi, lakini pia tujenge mabweni kwa ajili ya shule za sekondari.
Nashukuru sana. Fresh TV bwana, tutakuwa pamoja na Busokelo kuanzia leo hii. Sisi ni familia pia ya Busokelo kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Mbeya. Tunashukuru sana.
Asanteni sana.